Huu hapa ukweli kuhusu kufariki dunia kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Tukiachana na huu ugonjwa mpya ambao umeikumba dunia hivi sasa, kitu kingine ambacho kimeshika kasi sana kuongelewa kwenye vyombo vya habari, mitandao, nchi na mataifa mbalimbali duniani ni kuhusiana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Yamesemwa na kuandikwa mengi mitandaoni na kwenye vyombo vya habari vingi duniani kuhusu kiongozi huyu, wengine wakisema hali yake ya kiafya ni mbaya baada ya kufanyiwa upasuaji wa moyo, lakini pia wengine wakidai na kusema kuwa kiongozi huyo amekwisha fariki dunia, ila tu Korea haijaika wazi kwa sababu zao za kiusalama. Kwani Kim alidaiwa kuwa kiongozi mtata, makini, asiyeogopa, lakini pia mwenye misimamo mizito. Sasa lipi la kweli hapo? Ngoja tuendelee. Kwanza, kwa wale ambao hawamjui Kim Jong Un, kwa ufupi sana niwajulishe kuwa ndiye kiongozi mkuu wa nchi ya Korea. Kim anadaiwa kuwa ni kiongozi mtata zaidi kuwahi kutokea, asiyeogopa vita wala nchi yoyote. Kim anadaiwa pia kuwa na jeshi kubwa sana na silaha kubwa za kivita, ambapo pia nchi yake imekuwa ikishangaza dunia kwa mabomu mazito ya nyuklia ambayo anayo na huwa anawatishia nayo nchi ya Marekani. Nchi ya Korea inayoongozwa na Kim inadaiwa kuwa na vyombo vya habari vya serikali tu na hakuna cha mtu binafsi. Na nchi hiyo ina channel za TV tatu ambazo mbili huwashwa weekend tu. Pia yadaiwa channel hizo huonyesha mambo ya kiserikali. Kim hajulikani siku yake kamili ya kuzaliwa, kwani kuna tarehe zaidi ya moja zilizotolewa. Kiongozi huyu anadaiwa akikutana na jeshi lake ni sheria kumshangilia kwa makofi na kumkumbatia kwa furaha, huku wengine wakilia pale picha ipigwapo. Kim ni kiongozi ambaye amerithi nchi toka kwa baba yake, lakini inadaiwa kuwa nchini humo ni sheria watu wote kwenda kupiga kura, na kura hizo mgombea huwa ni yeye pekee, na wananchi wote lazima mpige kura ya kumchagua yeye. Kim ana ulinzi mzito sana, na muda mwingine huwa anakwenda mahali akiongozana na vifaru pamoja na ndege za kivita, kama vile anakwenda kupigana vita. Korea kuna staili kama 8 zilizowekwa na serikali za kunyoa, ambapo sio kila mtu anaruhusiwa kunyoa tu atakavyo yeye. Lakini cha ajabu, staili anayonyoa rais huyo haiko kwenye ruhusa ya mwananchi kunyoa kama yeye. Kim alikuwa na jina kubwa na kujulikana sana duniani baada ya kuitishia nchi ya Marekani. Kim pia amekuwa maarufu mitandaoni kwa staili zake za nguo, lakini pia kiongozi huyu anapenda kucheka mara nyingi, lakini unaambiwa kuwa kucheka kwake ni kubaya kuliko kuwa serious. Tukirudi kuendelea na habari yetu sasa ni kwamba siku kadhaa hapo nyuma ziliripotiwa taarifa na vyombo vya habari vya Marekani kuwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ana hali mbaya baada ya kufanyiwa upasuaji. Taarifa hizi zilisambaa sana na baadaye maafisa wa Korea Kusini walisema kuwa hawawezi kuthibitisha ripoti hiyo mara moja. Chombo cha habari cha CCN kilimnukuu afisa wa Marekani ambaye alisema Kim yupo katika hali mbaya baada ya kufanyiwa upasuaji ambao haukuwekwa wazi. Kumekuwa na sintofahamu kuhusu afya ya Kim baada ya kiongozi huyo kushindwa kuhudhuria hafla ya kumbukumbu ya marehemu babu yake Kim Il-sung, ambaye pia ni muasisi wa taifa hilo. Ilielezwa kuwa afya ya Kim Jong Un imezorota miezi ya hivi karibuni kutokana na uvutaji wa sigara, unene uliopitiliza na kufanya kazi kwa muda mrefu.
Kim alionekana kwa mara ya mwisho Aprili 11 ambapo aliongoza kikao na kisha kuelekea hospitali. Chanzo kimoja cha habari kimesema kuwa Kim amekuwa akiugua tangu mwezi Agosti. Mtazamaji wangu, kulingana na uzito wa swala hili, naye naibu mkuu wa majeshi ya Marekani John Hyten alisema jeshi la Marekani linachukulia kwamba Kim anaendelea kuongoza taifa lake licha ya ripoti zinazodai kuwa anakabiliwa na matatizo ya kiafya. Amesema kuwa hakuna sababu ya kusadiki tukio lolote jingine. Hyten amewaambia waandishi wa habari kuwa hana taarifa ya upelelezi kuthibitisha au kukanusha ripoti kuhusu hali ya afya ya kiongozi Kim Jong Un. Mtazamaji wangu, baada ya taarifa hizi za kudaiwa hali yake kuwa mbaya, April 27 zimeanza kuzagaa taarifa nyingine zikidai Kim amefariki dunia. Zinadaiwa taarifa hizi zimezagaa baada ya familia na watu wa karibu wa Kim wakionekana kuingia mji mkuu wakitoka nje ya mji wakiwa kama na majonzi, ingawa taarifa hizi sio thibitishwa. Kitu kinachowashangaza wengi mpaka wananchi wa Korea wenyewe ni kwa kiongozi huyo kutokuonekana hadharani kwa muda mrefu na kutokuhudhuria pia maadhimisho makubwa. Sasa baada ya yote, afisa wa jeshi la Korea Jim Bwinli amesema wao wanajua bado wako chini ya uongozi wa Kim Jong Un na Kim anaendesha shughuli zake kama kawaida. Pamoja na afisa huyo wa jeshi kusema hivyo, lakini bado viongozi wa Marekani wamewataka Korea kuthibitisha hayo kwa ushahidi wa kiongozi huyo kujitokeza. Mtazamaji wangu, wewe hapa umegundua kitu gani au kuwaza nini juu ya swala la kiongozi huyu wa Korea Kim Jong Un? Acha komenti yako hapa chini na mimi nitaisoma. Niliyekuletea taarifa hii ni mimi Ines Kasese wa hapa Limo Media. Asante.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.